Katika maisha ya hivi karibuni, afya ya akili imeibuka kama shida kubwa inayoathiri watu kote ulimwenguni, kuanzia mfadhaiko na wasiwasi, hali mbaya zaidi kama vile unyogovu wa ugonjwa wa bipolar. Athari za changamoto za afya ya akili zinaonekana na idadi inayoongezeka ya watu katika jamii yetu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, matatizo ya afya ya akili huathiri mtu mmoja kati ya wanne duniani kote na kuifanya kuwa sababu kuu ya ulemavu.
Kitu ambacho kiliniaffect kisaikolojia kwa kweli ni pale nilipoachwa. Aisee, iliniumiza sana moyoni, niliumia, nilikuwa ni mtu wa kulia sana, nilikuwa nimekata tamaa kwa sababu nilijiaminisha 100% kwamba yule mtu niliokuwa naye ndo atakuja kuwa mwenza wa maisha yangu, na kwa kweli nilimpenda. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kulia sana, akili yangu ilivurugika kabisa.
Kiukweli, wakati ninasoma sikuwa na ada ya kutosha. Kwa kweli wakati huo ulikuwa moja ya wakati mgumu sana kwangu kwa sababu nilipitia changamoto kubwa sana ya msongo wa mawazo, kuwaza napataje hii ada, yaani nawezaje kutafuta hii ada na kuweza kuendelea na masomo yangu. Kiukweli akili yangu ilikuwa ni inabeba vitu vingi.
Watetezi wa afya ya akili na mashirika duniani kote wanafanya kazi bila kuchoka ili kuongeza ufahamu, kupunguza unyanyapaa na kutoa msaada kwa wale wanaohitaji.
Magonjwa ya afya ya akili ni magonjwa ya ubongo ambao muathiri mtu kihisia, kifikra na kimatendo. Anakuwa na fikra au hisia au matendo ambayo tofauti na alivyotarajiwa katika matarajio katika jamii. Na dalili za afya ya akili zipo za aina nyingi. Kuna changamoto za afya ya akili na vilevile tuna maradhi, dalili ambazo zinaonyesha hii ni maradhi ya afya ya akili. Dalili za afya ya akili zimegawanyika katika makundi matatu. Dalili ya kwanza kuna kibiolojia, kisaikolojia na kijamii. Dalili hizi za magonjwa ya afya ya akili zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la kibiolojia, pia tuna kundi la kisaikolojia, lakini pia tuna kundi la uchumi au kijamii tunaita. Katika dalili hizi makundi haya matatu kuna changamoto na vile vile tuna zile dalili za kwamba mtu amefikia sasa kwenye maradhi ya afya ya akili. Changamoto za afya ya akili ni ile hali ambayo mtu hajafikia hatua ya kwenda kufikia kupelekwa hospitalini. Ni changamoto zile ndogo ndogo ambazo zinakuwepo kwenye jamii ambazo ndio viashiria vimojawapo vya kupelekea maradhi ya afya ya akili. Changamoto hizi ni kwa mfano kujitenga, kuanza kuwa na hofu hofu au kujihisihisi au kuhisi watu ni wabaya au kuna watu wabaya wanamfuatilia maisha yake, au kuanza kuhisi kwamba kuna watu labda wanamfanyia mambo ya kichawi au kishirikina. Hizi ni dalili ambazo huwa huanza nazo. Lakini vile vile dalili nyingine kwa mfano kukosa usingizi. Dalili nyingine ambayo huwa huonyesha ambayo ni kama changamoto ya afya ya akili, kuna wivu uliopitiliza, chuki iliyopitiliza, lakini vile vile kuwa na wasiwasi muda wote, kuto kujijali na kuto kujipenda tena kama ilivyokuwa mwanzo. Wakati huo pia kuzurura na kuacha kufanya kazi zake zote ambazo alikuwa amezoea kwenye jamii na kuanza kuto kukubali hata kula, kupoteza hamu ya kula, pia kukosa ile hali ambayo mtu anakuwa na kwenda kuzura au kuacha kabisa kufanya zile kazi ambazo mwanzoni alikuwa anafanya kama watu wengine. Hizi ni changamoto ndogo ndogo ambazo anaanza nazo. Hapo tukisema chuki iliyopitiliza, maana yake ni kwamba mtu huyu anamchukia mtu yeyote pasipo sababu yoyote, na inaweza ikachukua takribani miezi 6 na kuendelea. Anakuwa anamchukia kila mtu, kila anayepita anamuita mbaya, kila anayepita anamuongelea vibaya, anakuwa anamchukia pasipo sababu yoyote. Hiyo ndo tunaita chuki iliyopitiliza. Lakini tukija kwenye wivu uliopitiliza, ni ile ambayo kila anahisi mpenzi wake au mwenza wake anatoka na watu wengine pasipokuwa na confidence tunaita kwa Kiingereza, pasipo ushahidi wowote ule. Anakuwa anamhisia mpenzi wake labda anatoka na mtu mwingine au ana mahusiano na mtu mwingine bila kuwa na ushahidi wowote.
Huo ndo wivu uliopitiliza tunauita.
Juhudi kama vile simu za dharura za afya ya akili, huduma za ushauri nasaha mtandaoni na programu za kufikia jamii zimeanzishwa ili kutoa usaidizi na rasilimali kwa watu wanaohangaika na afya yao ya akili.
Tunafanya nini katika kusaidia jamii? Ni pamoja na kwamba sisi tumejitahidi kwa kiwango kikubwa, tunatoa elimu kwenye maredio, kwenye nini, lakini pia ni jamii kujiaminisha kwamba sasa hivi kama mtu umeona kwamba umepata changamoto fulani, unatakiwa uifanyie ile changamoto kazi. Kwa mfano una ajira, jaribu kwenda kutafuta ajira, jaribu kujishughulisha na vitu ambavyo vitaweza vikakusaidia kiuchumi. Lakini ukikaa na kutafakari, vinaweza vikakupelekea pia kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na kufikia kupata shida hii ya afya ya akili.
Afya ya akili inaweza kuwa na athari kubwa katika tija, katika nguvu kazi. Wafanyakazi wanaokabiliwa na changamoto za afya ya akili kama vile mfadhaiko, wasiwasi, mfadhaiko au uchovu, wanaweza kupata matatizo ya kuzingatia kufanya maamuzi na kukamilisha kazi kwa ufanisi. Changamoto hizi zinaweza kusababisha kupungua kwa tija, kuongezeka kwa utoro, uwasilishaji, yaani kuwa kazini lakini kutofanya kazi kikamilifu, na viwango vya juu vya mauzo ya wafanyakazi. Waajiri wanazidi kutambua umuhimu wa kusaidia afya ya akili ya wafanyakazi ili kudumisha nguvu kazi yenye tija, utekelezaji wa programu za afya ya akili, kutoa ufikiaji wa huduma za ushauri nasaha, kukuza usawa maisha ya kazi, kutoa kubadilisha na kuunda mazingira ya kazi ya kuunga mkono ni njia zingine ambazo mashirika yanaweza kusaidia wafanyakazi kudhibiti afya yao ya akili na kuboresha tija. Lakini vipi kuhusu huduma ya afya ya akili kwa watu duni? Je, wanapata msaada wa kiafya inavyopaswa? Au bei za kuwaona wanasaikolojia na matibabu ya afya ya akili ni rafiki?
Mental health issues has become or slowly becoming one of the biggest problems facing not just Tanzanians, but globally. Unfortunately, much attention has not been given to this pending pandemic. The situation is very diverse, as in a lot of people are going through a lot of stuff, high depression, stress, excessive stress, and all that. But the sad news is that there's a saying actually that many are mad, but few are roaming on the streets. A lot of us are crazy, going gaga, depressed, extremely depressed, but we don't have people to talk to, experts who can give us therapy to go through what we are going through or to help us to curtail what we are going through. I think mental health issues should be taken very seriously by every government, especially in Tanzania, because last year, I remember, the UN and the World Health Organization organized the World Mental Health Day in Tanzania, and government promised to be organizing various symposiums and seminars to sensitize people about the situation, especially people at the workplaces who are traumatized with going through a lot of issues in their various fields of endeavors or their domestic homes. But nobody gets the chance to really get an expert who can help them solve their situations or curtail the stress they are going through. The issues of poverty, the issues of water crisis, the issue of lights or power crisis, which has now been, we are told, has been declared non-existence because government has overcome the crisis. These are issues that are worrying people. People also have issues of finances. You wake up in the morning, you don't even know what to eat. You don't have enough finances, can even cause a lot of trouble for a lot of people. So really, we are all sick out there. But what are we doing to curtail the situation? I suggest government can probably speak through the Ministry of Health to speak to the medical experts who can help make mental health issues or services available, accessible, and if possible, free to every individual, because people go through therapy if only they have the means to meet an expert to help them go through whatever they are going through. What about the ordinary person in the street who does not have money? Who helps the person? By and by, the person will be there. You hear the person has been knocked down by a vehicle. There are a lot of times we are driving on the street, we find people totally absent. They are on the street, but they forget themselves that they are walking on the streets.
You find that you have to blow the horn severally before the person comes back to consciousness and says, "Oh, sorry, I forgot I was probably crossing the road or something." So all these are issues that we overlook, but they are actually real issues on the ground that has caused a lot of havoc, and it will also end up causing a lot of mad people roaming on the street, because if it's not curtailed at this moment, obviously we have a crisis to be on our heads in the coming future. So yes, mental health issues should be made accessible and free to the needy, especially in Tanzania.
Mi naitwa Joseph mwana wa Isangura na hii ni Media Wire Express.